Akafanya nayo campaign Addis Ababa akaanguka nayo. Si watu walibenefit na hiyo pesa, wakatukujia hapa ati sijui ati nani ati former president amefanya Raila akaanguka. Yaani former president alikuwa amesimamisha, alikuwa ni rais, enda alikuwa IEBC huko. Mimi nataka niwaambie Wakenya, sitaki niwadanganye. Kama mnangojea William Samoei Ruto awafanyie kazi, maybe William Samoei Ruto akufe awafanyie kazi kama kwa kaburi, lakini kama Ruto bado anatembea, mtangojea hadi Yesu arudi. Si mnaona ule pop mwenye alikuwa anamwambia sisi wanaume kwa wanaume tukulane, sasa amekufa. Hakuna kitu William Samoei Ruto amefanya. Hata William Samoei Ruto pia atakufa tu, hakuna kitatawacha hapa Kenya, kitatawacha kama nyinyi mko maskini. Ile ulikuwa nayo utabaki umebaki bure. Hiyo pesa anaenda kukopa bado tu hao wenye wako kwa serikali hii, wale wenye walidandia kwa hii serikali yake ndio wanaenda kubenefit, kwa sababu unajua ule mzee wenye pia anaenda kuchukua share yake hapo. Si ndugu yake ameandamana na yeye akienda huko kuchukua pesa, si ndugu yake juzi karibu juu atoe meno kwa ndege akianguka, so ameenda kuchukua pesa, which means tulisikia kwa matanga akisema wanataka share yake. Ati unapata mtu kama Oburu anaenda kuomba share kwa matanga na amekuwa senator sasa around 3 years. Oburu alikuwa minister kutoka hiyo wakati yote, kwa nini aombangi? Mimi nataka niwaambie jamii ya Wajaluo, tufungue macho. Sisi ndo tumelala sana. Unapata sisi tunatembea na vizungu kwa mifuko na tuna kazi. Mjaluo akianza kuongea kizungu, akisimamisha msichana hapa aanze kuongea kizungu, nafikia Mjaluo ako na ghorofa, ni kumbe anaenda kukaa kwa nyumba ya mabati. Kizungu mingi ni una kitu, kwa sababu ya watu wenye tunachagua. Mimi nataka niwaambie Wajaluo, tufungue macho. Wao viongozi hawatusaidii. Sisi tumelia hapa siku mingi, watupatie hata kazi. Hakuna mtu wa bunge hapo washaipatia hata kazi hata mkate. Mnataka kusema hapa bunge mzima hakuna mwenye amejasoma. Kuna wenye wako na madigrii hapa, kuna wenye wanaongea kizungu hata kushinda wao wenye wako kwa hizo viti. Mimi nataka niwaambie ile pesa ikikuja, sisi ndio tutahangaika tukilipa hiyo pesa, lakini hakuna kitu tuta benefit nayo. Mimi nataka niambie Wakenya, tufungue macho. Watu Mount, nasikia wameleta mada ya watu Mount Kenya. Ukweli, tusemane ukweli. Mtu wa Mount, ukiangalia uongozi yote, ukiangalia 2020, 2007 Raila aliungana na Kibaki wakachukua. Ukiangalia 2013 tuko kwa bado nilikuwa bado mdogo, sijui tuko nilikuwa mdogo.
Bado tuko tu.
2013 Uhuru alishikana na nani? Na huyu mwenye tuko naye hapa sasa, huyu mwenye anatuhangaisha huyu. So alichukua. 2022 Kikuyu bado waliungana na Mkale wakachukua. Which means ukitaka kuchukua uongozi lazima Kikuyu akuwe ndani. Na mimi nataka niambie Kikuyu raundi hii, hata kama mtakuwa ndani, raundi hata nyinyi msikuwe president, mwachie kabila ingine pia iongoze. Raundi hii mwachie hata jamii ya Mluya iongoze ama Mjaluo, lakini Mjaluo bado. Mjaluo sisi ni Masangwenya. Sisi ni Masangwenya, hatuwezi kuwa president. Bado hatuna mtu. Wajaluo tusipojipanga, bado tutalia tu tunanyang'anywango. Kwa sababu kitu ya kwanza, jamii ya Wajaluo sisi ni mali ngumu. Waheshimiwa wote ni mali ngumu. Ukipigia mheshimiwa Mjaluo anakuambia I'm still driving, I'm still in the meeting. Hiyo ndio vitu atakwambia. Ndio kwa sababu unapata sisi tuwezi pata uongozi. Kitu tuko nayo, viongozi wetu ni stingy. Utapata kiongozi mwingine anakusaidia, lakini jamii ya Mjaluo haiwezi kukusaidia kwa sababu anajua utaenda kutupa mawe. Anajua akikupatia kazi utatupa mawe. Anajua anataka kutumie 2022, 2027 ndio mtumpie mawe apate tena serikali nyingine. Wacha nipate tu dakika moja niongelee tu dakika tu moja tafadhali naomba.
Tunakuongeza dakika moja. Ah, si nimekuambia tulia.
Mimi nataka kusema hivi. Nataka niambie mtu mwenye anapinga anatembea. Huyo ni mtu mwenye hana akili, aenda kae Uganda huko na Museveni. Akishakaa na Museveni amekaa huko akijua Kiganda arudi Kenya. Sisi tunajua anatembea saa hii na anatetea Wakenya. Wa viongozi wote wamenyamaza. Anatembea na anaongea, anatembea anapigwa vita akitetea Wakenya. Mimi nataka niambie anatembea. Unajua mimi nimelelewa Uluyani. Kitu mjuangi, wao Waluya walikuwa wamedanganywa na huyu mzee. Sasa Waluya saa hii wamezaliwa saa hii wamekuwa janja. Sasa hii Waluya saa hii hawezi danganywa.
Sasa hiyo Waluo wameamua kufungua akili, wanafuata watu wao. Waluo wamekaa kwa giza miaka nenda miaka rudi. Sasa raundi waliamua watafuata Natembeya.
Kabisa.
Wanajua ODM ilikuwa imeingia Uluyani, ikaamua kuoa Waluya.
Hapo.
Sasa waamua raundi Waluo walikuja kuona kumbe tunafuatanga huyu mzee kila siku. Sisi tuna wakati wanaenda kwa Raila anaenda kwa serikali, Waluo wanabaki peke yao. Aendi na Waluya, Waluo wanabaki peke yao. Ndio kwa sababu Waluo wamekuja kuchanuka wakapata sasa raundi hii hawezi fuata huyo mzee, wanafuata Natembeya. Sasa anatembea huyu litairiwa. Na najua Mluya anatairiwanga saa 9 ya usiku kama amesimama hivi.
Yes.
Mluya awekwangi hata dawa.
Bwana waambie.
Mluya ulitairiwa.
Hey.
Anatembea huyu ni mtu ulitairiwa. Najua wewe ni mwanaume, usiogope hawa wanaume, sisi tuko nyuma yako.
Hawezi ogopa.
Kama ni mbaya ni mbaya. Sisi tunataka tuambie William Samoei 2027, aidha uue Kenya mzima, ubaki na Sharina Ruto na Raila wako na watu wengine, lakini tutaamua 2027 unaenda nyumbani nayo grupu yako yote.
Hapo. Yes. Yes. Bwana Evans umeongea bwana.
Ametufanyia tu kutufunga macho.